Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Juma Lokole ujumbe huu ameweza kuandika kwa mafumbo kweli kweli, lakini kwa waliosoma Cuba nafikiri watakuwa wanafahamu nini Juma Lokole alikuwa anamaanisha. Lakini kama wewe hufahamu, usijipe kazi, baki na sisi. Sisi ni wazee wa kufungua kodi. Tutakufungulia kodi hii, nini Juma Lokole alikuwa anamaanisha, nani aliyekuwa anamzungumzia kwenye ujumbe huu ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Juma yeye aliweza kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Alianza kwa kusema kwamba jamani, mimi vinanikaba najionea joto tu. Dada akaitumia fursa vizuri na anaendelea kuitumia ipasavyo. Akaweka emoji za kumpigia makofi dada. Baada ya hali kuwa mbaya, watu kumbe walimwambia toka mapema, na alifanya hivyo. Kufika getini akaulizwa, mbona mapema dada? Akasema sasa mimi nifanye nini? Hebu niacheni, mna wazimu? Akaweka emoji za kukimbia. Ndipo waumini walishikwa na hasira na kuanza kumshushia kipigo mbeba pochi wa dada. Akaweka emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba kaka anaishi na dada pika pakua Masaki. Kaka alipewa fanicha na mke wa rais zenye thamani ya milioni 30. Sofa zilipofika kwa dada mkuu akazikataa, akasema ni mbaya. Sofa zikarudi kwa mwenyewe, na kaka akaenda kununua fenicha za milioni 80 kwenye duka kubwa hapa Tanzania na kwenda kununua kwenye kampuni yake anayofanya kazi. Akaweka emoji za kulia. Bosi akakasirika kama mbogo baada ya kaka kwenda kununua sofa sehemu nyingine. Unaambiwa bosi alikasirika kama mbogo. Juma Lokole kuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba nakumbuka kaka mkataba wake uliisha na ofisi ikamuingizia dola 600,000 inakadiriwa. Akaweka emoji za kulia. Mpaka sasa kaka mia nyeusi hana. Akaweka emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba anafanya mpango kwenda kuchukua mkopo benki. Oh, he. Akaweka emoji za kulia. Tumwombee kaka kwa kuwa anapitia wakati mgumu sana. Angerudi kumwomba msamaha mzazi mwenzie. Akaweka emoji za kulia na mama yake. Da. Ukimtaja muhusika na kulima block. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole. Akawasi kama unaifahamu kodi hii na ukamtaja kwenye komenti, basi atakulima block. Sasa muhusika hapa ambaye anazungumziwa ni Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI ni pika pakua, kwamba Hamisa Mobetto anaitumia fursa vizuri kweli kweli. Hiki ndicho Juma Lokole alikuwa anatujuza kwamba Hamisa Mobetto aliweza kupewa zawadi ya sofa za shilingi milioni 30, lakini dada akaenda kuzikataa. Alichokifanya AZIZ KI ni kuzirudisha kwa aliyempatia ambaye ni mke wa rais. Yani hapa tunamzungumzia injinia, mke wake aliweza kumpatia zawadi. Lakini kikubwa kabisa ambacho tena amekizungumzia hapa ni kwamba AZIZ KI baada ya sofa zile kukataliwa, alichukua shilingi milioni 80 ya Kitanzania akaenda kununua sofa zingine kwenye duka ambalo sio la GSM. Na GSM baada ya kugundua hilo alikasirika kama mbogo. Oh, alikasirika kama mbogo. Lakini unaambiwa ile pesa ya usajili ambayo AZIZ KI alipewa na ofisi, alipewa na GSM, mpaka sasa hivi hana hata mia mbovu, hana hata ile mia nyeusi. Unaambiwa mpaka sasa anafanya mpango wa kwenda kukopa benki. Sasa Juma Lokole baada ya kuandika ujumbe huo, baadhi ya mashabiki walikuja akaandika maoni yao, lakini wengine wakisema kwamba hakika dada ana gundu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijaelewa chochote, mwenye kuelewa ajitolee inbox kwangu, kwamba ukamjuze kule inbox, kwa sababu ukitaja tu Juma Lokole anakulima block.
Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mwanamke ana gundu yule, hawezi pita sehemu akawa salama. Akaweka emoji za kucheka kwamba mwanamke yule ana gundu, hawezi kupita sehemu na akakuacha salama na pakawa salama. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.